Ubelgiji. Kwa niwashukuru sana kwa yote hayo. Sasa kwa sababu yana muda wake, tutayazungumza siku nyingine. Naomba leo tuzungumze ya Zanzibar na tuzungumze ya Muungano. Ndugu zangu Wazanzibari, uchaguzi mkuu huu ni uchaguzi muhimu kuliko uchaguzi mwingine wowote katika historia ya nchi hii tangu tumepata uhuru. Uchaguzi wetu uliotuletea uhuru wa tarehe 30 Agosti 1960, nazungumzia Watanganyika, walishinda TANU wote, na baada ya hapo walitawala peke yao kwa miaka 30 mpaka tulipoingia mfumo wa vyama vingi mwaka 92. Uchaguzi mkuu wa vyama vingi wa kwanza wa mwaka 95 mpaka uliopita wa 2015 haukuwa na umuhimu ambao uchaguzi mkuu huu unao, na sababu ni moja. Mimi nafahamu na nyie mnafahamu kwamba tangu mwaka 95 Wazanzibari mmeikataa CCM. Wazanzibari mmeikataa CCM tangu uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 95. Mliwashinda 95, mliwashinda 2000, mliwashinda 2005, 2010 na 2015. Dunia nzima inafahamu mliwashinda CCM. Sasa ni kwa nini CCM wameendelea kutawala hapa Zanzibar? Ni kwa sababu moja tu, na tusipoielewa hii hatutaelewa shida ya muungano. Miaka yote hii mnaishinda CCM, anayeibakisha madarakani CCM Zanzibar ni Tanganyika. Ni Tanganyika. Ukubali ukatae, uchukie ufurahie, mwamuzi wa siasa za Zanzibar sio Wazanzibari, ni Watanganyika. Naombeni maji. Ameamua. Mimi huwa sipendi sana muziki nikiwa nazungumza, tafadhali. Mwamuzi wa nani awe kiongozi wa Zanzibar sio nyie, sio CCM Kisiwandui, ni CCM Dodoma, ni CCM Dodoma, ni Tanganyika. Sababu pekee ambayo viongozi wa CCM Zanzibar wameendelea kuwakalieni Wazanzibari ni kwa sababu nguvu ya kuwaweka madarakani imetokea bara. Ni sisi ndio tunaoamua nani atawale Zanzibar. Kila mwaka wa uchaguzi, kila mwaka wa uchaguzi, sisi Watanganyika tunahamisha majeshi yetu Zanzibar ili tuhakikishe vibaraka wetu wanaendelea kuwakalieni. Sasa ni muhimu kuielewa historia hii, na historia hii ni ndefu sana, sio ya mwaka 95 tu, sio mwaka 65 tu. Someni kile kitabu cha Harith Ghassany, kitabu cha Harith Ghassany, Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, muone lini Tanganyika ilianza kujiingiza kwenye siasa za Zanzibar. Ilikuwa kabla ya mwaka hata 60. Mwaka 57, mwaka 57. Nasomeni kumbukumbu za Ali Muhsin Barwani, muone nani aliyekuwa nyuma ya kuanzishwa kwa ASP. Mwalimu Nyerere. Mnanipata? Sasa baada Desemba 63 na mapinduzi Januari 64, siku tatu baada ya mapinduzi, Tanganyika Rifles, jeshi la Tanganyika lilihamia Zanzibar, hawajaondoka mpaka kesho kutwa. Hawajaondoka. Nasema uongo? Tanganyika Rifles waliingia siku tatu baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya Januari 12, hawajaondoka mpaka kesho kutwa. Na kama mmesoma historia ya muungano mtafahamu jinsi ambavyo in fact Baraza la Mapinduzi Zanzibar lilikataa habari ya muungano, lakini Karume akaambiwa, usipokubali kusaini hapa naondoa majeshi yangu, alafu wa vijana hawa wale umma wale wakushughulikie. Mzee akaanguka, akaanguka mkono. Na siku hiyo hiyo anaanguka mkono, hiyo tarehe ya muungano mnaifahamu. Siku hiyo hiyo ikapitishwa sheria mbili, amri, decree na Mwalimu Nyerere. Ya kwanza ilisema hivi: katiba ya Tanganyika itakuwa ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Maana yake ni kwamba mfumo wa kiutawala uliokuwepo Tanganyika sasa ukahamishiwa Zanzibar. Na ya pili ikasema, tumeimba wimbo wa taifa hapa, ule ni wimbo wenu, ule ni wimbo wenu. Mungu ibariki Afrika ni wimbo wa Tanganyika, wa Jamhuri ya Tanganyika. Sasa amri ya pili, hiyo decree ya pili iliyotungwa na Mwalimu siku ya Muungano ilisema mahali popote ambapo imeandikwa Tanganyika katika sheria za nchi itaandikwa Jamhuri ya Muungano. Maana yake ni kwamba sasa kile kilicho hii inayoitwa Jamhuri ya Muungano ni Tanganyika. Ndio maana nyie Wazanzibari mmekuwa mnasema kwa usahihi kabisa kwamba muungano ni koti tu la Tanganyika linaloiwezesha Tanganyika kuikalia Zanzibar. Ni kweli na ipo kisheria, kwa sababu dikrii ya Mwalimu Nyerere ilisema yale yote ambayo kwenye sheria yamesemwa ni ya Tanganyika yatakuwa ni ya Jamhuri ya Muungano, na katiba iliyokuwa ya Tanganyika ndiyo katiba ya Jamhuri ya Muungano. Mnanipata? Kwa hiyo toka siku ya kwanza ya Muungano, Zanzibar ilipoteza utaifa wake, ilipoteza uhuru wake. Utaifa ni mgumu kidogo kupotea. Toka siku ya kwanza Zanzibar ilipoteza uhuru wake. Karume alipokuja kutambua mwaka 65 wakati wa mgogoro wa Benki Kuu, alishachelewa. Na baada ya hapo mpaka Karume anauawa mwaka 72, ilikuwa ni mgogoro mmoja baada ya mwingine wa muungano. Alipouawa Sheikh Karume, aliyeamua Jumbe awe rais wa Zanzibar sio Wazanzibari, sio Baraza la Mapinduzi, ni Nyerere. Mwalimu alisema mrithi wa Karume alikuwa Seif Bakari, sio? Na ndio inavyoandikwa kwenye vitabu vya historia. Mwalimu akasema mkimweka Seif Bakari, Kanali Seif Bakari, na Karume ameuawa na wanajeshi, itaonekana kama nchi imepinduliwa vile. Kwa mwekeni Jumbe. Mwekeni Jumbe. Jumbe akawa rais kwa mapendekezo ukitaka ya Nyerere. Amekuwa rais, mivutano mingi tu hapa. Imefika miaka ya mwanzo ya 80, Jumbe anaanza kuhoji, hivi huu muungano tulikubaliana nini hasa?
Hivi tu, haya ambayo yanafanyika, mamlaka yote yamehamia Dodoma, ndivyo tulivyokubaliana mwaka 64. Wajanja wa Tanganyika, sio nyie, wakaitisha kikao cha dharura cha halmashauri kuu ya CCM Dodoma, wakamwita Jumbe na Ramadhani Haji Faki na mwanasheria mkuu wake kwa Uswanzi na wengineo, wakaita za Dodoma. Nyie mnataka kuleta fyoko ya muungano. Mzee Jumbe akafutwa urais wa Zanzibar, ulifutiwa Dodoma. Ali Hassan Mwinyi mlimpigia kura, aliteuliwa na kikao cha dharura cha halmashauri kuu ya CCM Dodoma kuwa rais wa Zanzibar. Jumbe akapakiwa kwenye ndege akamshushwa Dar es Salaam, akakimbizwa na gari mpaka Mji Mwema, amekaa mpaka alipofariki. Tangu wakati huo maamuzi yote muhimu ya Zanzibar yanafanyikia Dodoma. Na Mwalimu Nyerere alilielezea hili vizuri sana mwaka 83 84. Kuna waraka Mwalimu Nyerere anasema hivi juu ya namna ya kuimarisha muungano kwa lugha yao. Lugha ya kuimarisha muungano ni lugha ya kuua uhuru wa Zanzibar. Na Mwalimu Nyerere alisema kwenye kikao cha NEC kwamba tumeweka orodha ya mambo ya muungano ili kuweka wazi mambo ambayo tunataka kuyaondoa kwenye mamlaka ya Zanzibar ili yawe mambo ya muungano. Kwa hiyo ukizungumza habari ya mambo ya muungano, Karume alisaini mambo 9 ya muungano, leo yako 22. Ni kwa sababu kama alivyosema Mwalimu Nyerere kwamba hiyo orodha ya mambo ya muungano ni namna ya serikali ya muungano kuchukua mamlaka ya Zanzibar. Sijui kama mnanipata. Sasa hali ndio hiyo, hali ndio hiyo. Ali Hassan Mwinyi Dodoma, Idris Abdul Wakil Dodoma, Salmin Amour Dodoma, nani mwingine? Amani Karume Dodoma, Shein Dodoma, na Huseni Dodoma vile vile. Hiyo ndio habari ya Zanzibar, kwamba nyie Wazanzibari, uwe CCM uwe ACT uwe nani, maamuzi ya nani ya kuongoze sio ya kwako, ni ya Dar es Salaam. Sasa nilikuwa nasema uchaguzi huu ni muhimu kuliko uchaguzi mwingine wowote kwa sababu hii. Miaka yote hii Tanganyika imeweza kuingilia siasa za Zanzibar kwa sababu walikuwa na nguvu sana Tanganyika kwenyewe. Hatukuwa na nguvu sisi bara za kuweza kuidhibiti CCM kule isije kuleta uvamizi wake huku. Mwaka huu